Jina lina nguvu. Ukitaka kujua jina lina nguvu, tukasome kitabu kile cha Isaya. Kitabu cha Isaya sura ile ya 9, ninasoma mstari ule wa 7. Haleluya. Ninaanza na mstari ule wa 6. Neno la Mungu linasema, kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe, katika kiti cha enzi cha Daudi mfalme wake. Kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake kuuthibitisha na kuutegemeza kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa na hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi ndiyo utakaotenda. Haleluya. Tunaambiwa jina lina nguvu, jina lina uweza. Kwa hiyo maana yake inawezekana unalo jina, lakini hilo jina lina nguvu ya miungu mingine. Maana yake una uwezo wa kutenda jambo lolote pasipo wewe kujua. Kwa sababu gani? Jina lako linatenda, wewe hujijui. Sasa hapa tunaambiwa Mungu ametupa jina. Maana yake Mungu akikubadilisha, Mungu akikuleta katika wokovu, atakupa jina lenye nguvu na jina lenye uweza. Hauwezi kubaki. Hapa panahitaji sana juhudi ya kumtafuta Mungu na kutaka sana mafunuo. Mungu akufunulie kwamba Mungu, hili jina nilipewa na baba yangu. Maana yake tuna zile tabia, uko mjini unapiga simu kijijini, mtoto amezaliwa, tumuite nani? Unaambiwa ngoja tufikirie. Angalia jina unaoletewa, unaweza kuambiwa muite Kidawa. Haleluya. Unawaambia kwa nini nimuite Kidawa? Wazee wamesema. Wazee wapi? Ukiuliza wazee waliosema, walioko makaburini. Haleluya. Sasa nao unasema wazazi wamempa jina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mi mwenyewe ni mwathirika. Haleluya. Nilipiga simu. Ehe, Elia huyu tumuite nani? Mwambie aitwe jina hili. Na mimi nikafurahia. Haleluya. Hapa kwenye kukua nikaona tabia kabisa za babu yake. Haleluya. Nikawa naziona kabisa tabia za babu yake vile vile. Nikaona hapa pana uharibifu.